Hivi, kwa nini mwanaume hubadilika pale tu anapokidhi haja zake?
Mwanaume anabadilishwa na vitu vingi sana pale tu anapokuwa ameshakipata anachokitaka. Kuna baadhi ya wanaume sio wanaume ambao wanakuja kwenu kwa lengo la kuwa pamoja, ila anakuja kwako kwa sababu alichokitaka amekifanya na amekamilisha. Kwa hiyo anakuwa hana tena haja ya kuendelea na wewe. Kitu kibaya ambacho wanawake wengi huwaga wanafikiria kuwa mwanaume akimtongoza, akishalala naye ndio njia pekee ya kudumisha mahusiano. Ila kuna wanaume wengine ni heri hata usikutane naye katika tendo na akuache, kwa sababu sio kila mwanaume unayemvulia nguo ni mwanaume ambaye anakupenda. Cha kwanza ambacho kinachomsababisha mwanaume akisha kutumia akuache ni kwamba alikutamani. Na kilichomsababisha yeye akutamani labda ni tamaa za kuonekana kwa macho. Labda alipenda macho yako, alipenda mwili wako, sijui alipenda shape yako, alipenda vile ambavyo unavyoongea. Kwa hiyo alitumia hiyo nafasi kuwa karibu ya kupata kile ambacho yeye anakitaka. Na wakati mwingine anakupenda kwa sababu anahitaji umtolee haja zake. Amekosa mwanamke kukidhi haja zake, au amegombana na mwanamke wake ambaye alikuwa ndio chanzo cha yeye kumtolea haja zake. Kwa hiyo anapokuja kwako, akishapata kile ambacho anakitaka, anafanyaje? Anakuacha. Lakini pia kitu kingine ambacho kinachowasababisha mwanaume akisha kutumia anakuacha ni jinsi ambavyo mwanamke ulivyo. Kuna wanawake wengine ni wazuri na unaweza ukawapenda na kuwatamani kabla haujaona undani wao jinsi ulivyo. Mwanaume huwa anakalishwa na vitu vingi sana, ikiwemo na usafi. Kwa nini baadhi ya wanaume akikutana na mwanamke kwa mara ya kwanza wakashiriki tendo, akala kile ambacho alikuwa anakitaka na harudi tena? Kwa sababu alichokiona ndani sicho kile ambacho alikitarajia. Wakati mwingine mtu anahisi akikutana na mwanamke fulani anaweza akamsababisha akapata raha katika swala zima la tendo. Au mwanaume mwingine anahisi nikikutana na Tatu Kipini nitaweza kuenjoy swala zima la tendo. Kwa hivyo akija akikutana na wewe, kile kitu ambacho alikuwa amekibeba katika akili yake kuwa wewe una uwezo wa kumsababisha yeye akaridhika ama akaenjoy, hajakutana nacho, hawezi kurudi tena. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanaume huwa wanabadilika baada ya kupata kile kitu. Na wakati mwingine mwanaume ni mtu ambaye huwa anamjaribu mwanamke jinsi alivyo. Anaweza akakwambia kuwa anataka tendo. Katika ufahamu wako unahisi kuwa ukimpatia tu tendo, basi inaweza ikawa ni njia ambayo itawaweka pamoja, atakupenda au atafanya kila kitu. Lakini sio kweli. Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume huwa anakuja kwako kwa kujaribu kwamba nitakubaliwa ama nitakataliwa. Kwa hiyo akijaribu ukimwambia ndio nimekubali, anaona kwamba ni mwanamke ambaye mrahisi na anaona ni mwanamke ambaye kama mimi kanikubalia kwa mara moja, vipi katika wanawake wengine? Je, hawezi kuwakubalia wanaume wengine? Kwa hiyo haya ndio madhara ambayo ya kushiriki tendo na mwanaume. Akishapata kile ambacho anakitaka, anaondoka. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakuja kwako akitarajia kile kitu ambacho anakitaka kukipata, kwako atakipata, wakati mwingine afanyaje? Hakipati. Lakini wakati mwingine kwa nini mwanaume ni mtu ambaye akisha kutumia tu anapotea moja kwa moja? Ni kwa sababu wakati mwingine anaona kwamba wewe sio type yake. Sio kila mwanaume akimtongoza mwanamke huwa anafikiria kwamba huyu ni type yangu. Sio type yake. Mfano, kuna baadhi ya wanaume huwa wanapenda sana muonekano wa mwanamke na kweli anakuwa na mapenzi, lakini kwa nini anamwacha baada ya kumtumia? Anamuona kabisa huyu sio type yangu. Labda yeye akawa ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kifedha alafu mimi ni maisha ya hali ya chini. Kwa hiyo anaona huyu siwezi kufanyaje kuendana naye. Lakini pia kingine ambacho kinawasababisha mwanaume ukishakuwa naye karibu, akikutumia anaondoka zake. Mwingine hana uwezo wa kuishi na mwanamke, mwingine hana uwezo wa kumhudumia mwanamke. Kwa hiyo anaona yeye anachokifanya ni kuonja na kuondoka zake, ili tu asiweze kutumia gharama zake na ili tu usiweze kutumia yeye gharama zake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, ukajiachia ukasema hapa ndo njia pekee ya kutengeneza mahusiano. Kumbe ndo njia pekee ya kwenda kuharibu mahusiano na kwenda kujidhalilisha kwa sababu tayari umeshamuonyesha mwili wako. Lakini pia kingine ambacho kinachowapelekea mwanaume akikutana tu na wewe kwa mara ya kwanza, anakuwa harudi tena kwako. Hajaona utofauti na kile kitu ambacho amekiacha.
Mara nyingi sana wanaume huwa wanatarajia chakula anachokila asikutane nacho sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo akija kwako hakuna ubunifu wowote, hakuna kile kitu ambacho kitamsababisha yeye aendelee kukaa na wewe hapo. Hawezi kuendelea kurudi tena kwako. Na wanaume wengine katika ufahamu wao wa akili huwa wanakwambia, uliona wapi mtu akivuka bahari anarudi tena nyuma? Ni anaondoka mbele. Kwa hiyo wanaume wengine wapo kwa sababu sio kwamba wana shida na wanawake sana, ila wana shida sana na tendo kwa wanawake. Kwa hiyo usitarajie kila mwanaume unayekutana naye ukishiriki naye tendo atakupenda, ama mnaweza mkawa wote pamoja. Sio kweli. Na hiki kitu ndio maana wanawake wengi sana kimekuwa kinawatokea. Huwa wanafikiria akikutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, wakishiriki tendo, ana uwezo wa kujenga mahusiano, ana uwezo wa kumshika mwanaume, ana uwezo wa kumpelekesha mwanaume vile anavyotaka. Kumbe sio. Wanaume wengine hawajui mapenzi. Wanaume wengine hawajui mahaba, na wanaume wengine wameathiriwa kisaikolojia kwa matendo ya wanawake ambao walishapitaga kipindi hicho tangu wako zao kwenye mahusiano au walikuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo anaona mimi ninachokitumia kwa mwanamke ni kisima chake tu. Nikishachota maji yangu naondoka zangu, sirudi tena, kwa sababu anaona wanawake ni watu ambao tabia zao zinafanana. Kwa hivyo ushauri wangu, sikushauri kuvua ama kumruhusu kila mtu akachota maji kwenye kisima chako. Na sio kila mwanaume ni mwanaume ambaye anahitaji kuchota maji katika kisima chako. Kisima chako unatakiwa kukitunza, kisima chako unatakiwa kumruhusu mchotaji awe ni mtu ambaye wewe unahisi na kumuona kuwa mnaweza mkaendana, ama anaweza kuchota kisima chako vizuri pasipo kukiharibu. Hivi unajua kwa nini baadhi ya wanawake wanaishia katika dimbwi la umalaya? Ni kwa sababu anaona hana tena haja ya kuficha mwili wake kama alitumika mara ya kwanza na mwanaume hajarudi tena. Kwa hiyo huwa anajifananisha kwamba sina utofauti na mwanamke ambaye anajiuza. Kwa sababu kama nilikutana naye kwa mara ya kwanza akanipatia pesa alafu hajarudi tena, kwa maana yake ameninunua. Kwa hiyo mwingine unakuta kinachomsababisha kinamtokea kwenda kujiuza ama kuwa busy sasa na wanaume wengine, au kufanya kitu kibaya kwa yule mwanaume ambaye amempitia na kumwacha. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye haujafanyiwa hiko kitu, ama kama kuna mtu ambaye ameshiriki akakutana na hiko kitu, hauna haja ya kuumiza moyo ya kusema kwa nini nimekuwa hivi hivi na hivi, ama mimi sio mwanamke ambaye nina mvuto. Ni mwanamke ambaye una mvuto, lakini umekutana na mwanaume ambaye yeye alitaka kwako kisima chako na hakuhitaji wewe kama ulivyo, ila alihitaji kutuliza haja zake, alihitaji kutoa haja zake. Kwa hivyo unatakiwa kujitunza na kujiweka imara ili uangalie maisha mengine. Kingine, usikubali wanaume kwa haraka, hasa akikwambia kwa mimi labda nina uwezo wa kifedha naweza nikakuhudumia, ukadhani tendo linaweza likamsababisha huyo mwanaume akakaa Bennett na wewe. Natumai kuna kitu utakuwa umejifunza. Kwa nini wanaume wengine akija kwako mara ya kwanza anaondoka? Ikiwemo na uchafu pia unachangia. Kuna baadhi ya wanawake ni wachafu sana, mwanaume anaona hana haja ya kurudia tena. Kwa hiyo darasa hili litakuwa fundisho kwako na kwa watu wote ambao wamechagua kufuatilia basi ushauri katika channel ya Mishyy Mapenzi Advisor. Lakini bila kusahau darasa hili linaletwa kwako na wadhamini wangu ambao ni Natural Energy, wako mahususi kwa ajili ya kutibu matatizo yote ya nguvu za kiume na nguvu za kike. Kwa mawasiliano zaidi wacheke kupitia namba zao za simu ambazo wamekuwekea kwenye hii video. Naamini utapata huduma yako kwa haraka na ukaponya tatizo lako. Karibu tena. Bye bye.